Wanafunzi 30 wakamatwa kisa kuwapiga walimu. Jeshi la polisi mkoani Geita limelazimika kutumia nguvu ya ziada kuwadhibiti wanafunzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Geita baada ya wanafunzi hao kufanya vurugu kubwa iliyoambatana na kuwapiga baadhi ya walimu wa shule hiyo iliyopo wilayani Geita mkoani Geita. Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Adam Malo amesema tayari wanawashikilia wanafunzi 30 wanaotuhumiwa kufanya vurugu hizo, huku chanzo kikidaiwa ni mwanafunzi wa kidato cha sita kukutwa akitumia simu ya mkononi na kusimamishwa masomo yake. Wanafunzi hawa 30 tunawashikilia na tunaendelea kuwahoji kutokana na vitendo vya vurugu. Siku ya tukio saa 2 kamili usiku, wanafunzi hao walianzisha vurugu kutokana na mwanafunzi mwenzao aitwaye Brighton Filipo kukutwa na simu ya mkononi kinyume na taratibu za shule, na alipewa adhabu ya kusimamishwa masomo kwa kipindi cha muda wa siku 73, na hali ambayo ilizua taharuki kwa wanafunzi na kuanza kufanya vurugu wakidai hajatendewa haki. Kaimu Kamanda Malo amesema baadhi ya walimu pamoja na walinzi wa shule hiyo wamejeruhiwa kutokana na tukio hilo, na wametoa rai kwa wanafunzi kuheshimu sheria na taratibu za shule. Ni taarifa kutoka Geita. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Geita limelazimika kutumia nguvu ya ziada kuwadhibiti wanafunzi wa shule ya sekondari ya wavulana ya Geita baada ya wanafunzi hao kufanya vurugu kubwa iliyoambatana na kuwapiga baadhi ya walimu wa shule hiyo iliyopo wilayani Geita mkoani Geita. Rais ateua viongozi watano, ahamisha madisi wawili. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Daktari Vincent Namu Anei kutoka wilaya ya Bunda kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa, huku pia akimhamisha Aswege Enoki Kaminyoge kutoka wilaya ya Maswa kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua CPA Juma Ojwang Kimoli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi shirika la ukaguzi na usimamizi vyama vya ushirika COASCO, akichukua nafasi ya Yona Kaligane ambaye amemaliza muda wake, na pia amemteua Profesa Edward Gamaya Hosea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini hospitali ya Benjamin William Mkapa, akichukua nafasi ya Daktari Deo Mtasiwa ambaye amemaliza muda wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua Lonata Lumtunda Lugamwamu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, akichukua nafasi ya Emmanuel Humba ambaye amemaliza muda wake. Jaji mstaafu Awazi Mohamed Bawaziri ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya rufani ya zabuni ya umma PPAA, akichukua nafasi ya jaji mstaafu Sauda Msajili ambaye amemaliza muda wake. Na Balozi Ramadhani Mchombwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la viongozi kituo cha uhusiano wa kimataifa na Daktari Salim Ahmed Salim kwa kipindi cha pili mfululizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Daktari Vincent Namu Anei kutoka wilaya ya Bunda kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Maswa, huku akimhamisha Swege Enoch Kaminyoge katika wilaya ya Maswa na kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan pia amemteua CPA Juma Ojwang Kimoli kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la ukaguzi usimamizi wa vyama vya ushirika COASCO, akichukua nafasi ya Yona Kaligane ambaye amemaliza muda wake, na pia amemteua Profesa Edward Gamaya Hosea kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini hospitali ya Benjamin William Mkapa, akichukua nafasi ya Daktari Mtasiwa ambaye amemaliza muda wake. Hatimaye Flora akamatwa kwa tuhuma za utapeli. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Big Stamboy, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 kitalu C vilivyopo mtaa wa Nyakelwa, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza DCP Wilbrod Mutafungwa amesema Septemba 16 mwaka 2024 mtuhumiwa Briggs Mbowe aliuza kiwanja chenye ukubwa wa mita za miraba 480 kwa Hamisi Abdalla, mwandishi wa habari, baada ya kufanya udanganyifu wa mikataba ya viwanja viwili eneo hilo hilo. RPC Mtafungwa amesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa huyo Amekuwa na tabia ya kutapeli, kulaghai watu na kuwauzia viwanja ambavyo sio mali yake na kugushi nyaraka za umiliki wa viwanja, huku akishirikiana na baadhi ya viongozi wa serikali na mitaa ambapo sio waadilifu wanaotumia nafasi zao kuwaaminisha wanunuzi kwamba maeneo hayo yanamilikiwa halali na mtuhumiwa Briggs Mbowe. Watuhumiwa wengine katika shauri hilo ni Yohana Petro Kilangi mwenye umri wa miaka 45, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Nyakabelwa, Mohamed Amiri Omari mwenye umri wa miaka 52, mjumbe wa serikali ya mtaa Nyakabelwa, Salome Peter William mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa mtaa Nyasaka, Benedicto Michael Matias mwenye umri wa miaka 50, dalali wa viwanja mkazi wa Buhongwa jijini Mwanza. Mtuhumiwa Briggs analalamikiwa na watu wanne ambao tayari wameripoti jeshi la polisi, huku uchunguzi wa mashauri hayo ukiwa unaendelea na baada ya hapo atafikishwa mahakamani. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Hatimaye jeshi la polisi mkoani Mwanza linamshikilia mwanamke mmoja anayejiita Flora Kasambala, jina halisi ni Bilgest Mbowe, mwenye umri wa miaka 42, kwa kosa la kugushi nyaraka na kuuza viwanja nambari 19 na 20 Kitalu K vilivyopo mtaa wa Kachelwa, kata ya Luchelele, wilaya Nyamagana, jijini Mwanza, wakati akijua viwanja hivyo sio mali yake halali. Hatimaye Donald Trump atoa kauli Ukraine warudishe pesa za Marekani. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshwe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita ya Urusi na Ukraine wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta. Kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump inakuja wakati huu ambapo Marekani na Ukraine zinaendelea na mazungumzo ya kusaini mkataba wa dili kubwa kuhusiana na rasilimali za madini kati ya nchi zote mbili. Donald Trump ameendelea kusema kuwa najaribu kurudisha fedha ambazo rais aliyepita Joe Biden aliwapa Ukraine. Nataka Ukraine wakishindwa kulipa fedha hizi watupe kitu ambacho kitafidia fedha zetu na gharama nyingine zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tunaomba watupe ardhi ya dimu ya mafuta, tutapata hela zetu zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutazipata hela zetu zote kwa sababu kilichofanyika hakikuwa sawa. Donald Trump aliendelea kusema kuwa chanzo kimoja cha habari kimeiambia AFP kwamba rais wa Ukraine Vladimir Zelensky hayupo tayari tena kusaini dili hilo na Marekani kwa kuwa ni hatari kwa maslahi ya Ukraine na rasilimali ya Ukraine, na kusema Ukraine inataka makubaliano yoyote yatakayofanywa na Marekani yahusishe kuhakikishiwa kupewa msaada wa kiusalama na wa kivita wakati wowote ikipigana na Urusi, lakini mkataba usihusishe Ukraine kutoa rasilimali zozote zake muhimu kama ardhi, madini, mafuta kuwapa Marekani. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshewe fedha zote ambazo walizitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita yao na Urusi wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha hizo atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta.